Habari za wakati huu, ni matumaini yangu ya kuwa umzima wa afya na unaendelea kuelimika na kuburudika kupitia vipindi mbalimbali vinavyorushwa hapa Azam TV ndani ya Azam 2. Naitwa Dafrosa Prosper, tafadhali karibu basi katika kipindi cha MEDICOUNTER, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 12 kamili mpaka saa 12:30, lakini pia marudio siku ya Jumatano saa 5 na Ijumaa saa 8. Karibu uweze kunufaika basi na yale yote ambayo nimekuandalia kwa siku hii ya leo. Wiki iliyopita tulizungumza nanyi kuhusiana na magonjwa ya ngozi. Tulianza na chunusi pamoja na rashes, na daktari aliyekuwa akizungumzia mada hii ni Dr. Saidi Mwemba kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Sasa leo tutakuwa tukiendelea na mada zetu hizi za maradhi ya ngozi, ambapo leo tutazungumzia mapunye, makunyanzi pamoja na athari za kujichubua. Sasa basi ungana nami basi katika kipengele hiki cha kwanza ambacho ndio muhimili mkubwa wa kipindi hiki cha MEDICOUNTER, uweze kufahamu basi daktari amezungumza nini kuhusiana na mapunye, makunyanzi na zipi athari za kujichubua.
Ngozi ndio kiungo kikubwa kuliko viungo vyote vya mwili, na athari nyingi ambazo zinaweza zikatokea kwenye ngozi. Ngozi inafanya kazi kubwa sana kwa binadamu, ina kazi nyingi. Moja katika kazi zake ni ulinzi, ambayo ngozi imetengeneza. Kwanza ngozi kama nilivyoongea kwamba ngozi ina sehemu tatu. Kuna juu kabisa hapa inaitwa epidermis, kuna dermis katikati, alafu kuna layer ya mafuta huko kule chini kabisa kabla ya kufika kwenye nyama. Hii layer ya juu hii ni almost cells ambazo zimekufa ndio zinakaa hapa juu. Kwa hiyo inatengeneza tight layer ambayo inazuia vitu visiingie ndani, vitu vya nje visiingie ndani. Alafu vile vile katika ngozi kuna cells ambazo zipo ambazo nazo zinafanya kazi ya kupigana na wadudu. Mdudu akija hapa zinakuja zinamshambulia, zinampiga, zinamuua, zinamuondoa. Zikimuondoa zinamtoa nje, inaweza katengeneza kakipele kadogo au kajipu kadogo, ikatoka ika clear. Kazi nyingine ya ngozi ni kupata hisia kwamba sasa hivi unaguswa na moto, sasa hivi upo kwenye baridi, unapata hisia. Kwa kupata hisia nayo inaingia vile vile kwenye kazi ya ulinzi, kwa sababu hii inamfanya mtu asiende kuungua sana, labda akagusa moto akaungua sana. Kwa mfano watu wenye magonjwa ya kisukari, senses zinakufa, wanapata ile wanapata neuropathy. Mtu anaweza akashika moto asijue kwamba ameshika moto. Kwa hiyo pale inakuwa kazi ya ngozi imeharibika. Ngozi inasaidia kutoa uchafu mwilini. Kuna uchafu ambao unatoka kwenye figo, unatoka kwenye mkojo, labda kwenye njia haja kubwa, lakini kuna uchafu mwingine wa jasho ambao unakusanya chumvi chumvi ambazo ni extra kwenye mwili, unazitoa kupitia ngozi. Kwa hiyo inatoa vile vile. Kazi nyingine ni kwamba inatengeneza vitamin D. Vitamin D kuna vile vifaa vya kutengenezea vipo mwilini, lakini ngozi ikikutana na jua, hasa jua la asubuhi mpaka kuanzia saa 1 mpaka saa 4, inasaidia kuyeyusha vitu ambavyo vinaenda kutengeneza vitamin D ambayo inatumika mwilini. Kwa hiyo mwili unapata vitamin kwa kupitia ngozi kutengeneza. Tukizungumzia kujichubua na athari zake, kujichubua maana yake ni kwamba tunatumia chemicals kwenye ngozi ili iwe nyeupe zaidi, iwe ipate, yani inapata rangi tofauti ambayo wewe unaitaka, rangi ambayo sio ile ya asili ambayo mtu anayo. Na kujichubua kunafanyika na kunatumika vitu gani? Vinatumika vitu vingi sana, na vitu vingi vinavyotumika kwenye kujichubua vyote ni sumu. Zinatumika steroid zile za hali ya juu. Unaharibu ngozi kwanza, lakini pili unaleta sumu kwenye mwili ambayo inaenda kuharibu figo, ini na vitu vingine. Makunyanzi ni kwamba kinachotokea kwenye makunyanzi ni kwamba balance ya proteins Ambazo zinatakiwa kutengeneza ngozi zinakuwa zinapungua kutokana na umri unavyokwenda. Na ndio maana makunyanzi mengi yanakuja kuanzia watu wakifika utu uzima, kuanzia miaka 40 kwenda mbele utaona dalili zake. Lakini kitu kingine ni kwamba kwa sisi tunaotumia vipodozi hivi sasa tunafanya makunyanzi kwenye ngozi vile vile, kwa sababu tunaifanya ngozi inazeeka haraka kuliko umri wetu. Fangasi ni vidudu vidogo ambavyo kwa macho hivi huwezi kuviona. Vipo, vinaingia, vinakuja kwenye mwili. Magonjwa ya fungus mara nyingi yanategemea sana na kinga ya mwili. Magonjwa ya fungus yanakuja kutokea wakati gani? Ukipata infection kubwa, kwa mfano umepata wadudu wengi kwenye sehemu moja, pale ndo unaweza ukapata fungus. Na au kinga yako ya mwili mtu imeshuka, au kinga ya sehemu imeshuka. Kwa mfano watu wanaojichubua, wanaotumia kule zile chemical hizi, anaweza ngozi inakuwa nyembamba, kwa hiyo wadudu kuingia inakuwa rahisi. Sasa tuangalie mapunye kama sehemu ya fungus. Punye ni nini? Punye ni fungus, lakini ni fungus ambayo inatengeneza kauviringo, kamchoro kwenye sehemu ya ngozi. Mara nyingi inakuwa sehemu zinazoonekana, ingawa inaweza ikawa hata sehemu ambazo hazionekani. Punye linakuja baada ya fungus kuingia pale. Wadudu wanaosababisha mapunye ni wale ambao sio normal flora, sio wale ambao wa kawaida wapo kwenye ngozi. Wale ni wadudu ambao wanapatikana katika mlolongo wa maisha, na unaweza ukapata leo kwa kiasi kikubwa. Ukipata kidogo, mwili unatengeneza, una immunity yake, una fight, unapigana, inatoka. Ila ukipata kwa wingi ambayo mwili haiwezi ku fight nayo, ndio inakuja inatengeneza lile punye. Ikitengeneza punye, kinachotokea punye, kwanza dalili yake ni kwamba inakuwa na uvimbe kwenye ngozi ambao hauwashi sana. Punye, tofauti ya punye na allergy. Magonjwa ya allergy yanatokeza rashes, lakini vinawasha sana. Lakini mapunye na magonjwa ya fungus, hata kama inaweza isiwashe kabisa au ikawasha kidogo kwa mbali. Na kinachotokea ni kwamba linakuwa kubwa na kunakuwa na vipele vipele vinavyojitokeza hasa kuzunguka ile punye.
Daktari kwa leo anaishia hapo, lakini sio kwamba ndio mwisho wa kipindi. Ila daktari basi atuambie ni madhara yapi ambayo mtu anaweza kuyapata endapo atajichubua hasa katika ngozi.
Kuna athari ambazo zinatokea muda sio mrefu baada ya kujichubua, na kuna athari ambazo zinatokea baadaye baada ya muda mrefu. Short term na long term, yani na maana yangu. Kwenye short term ni athari za haraka. Mtu anaweza akapaka kitu, akapata allergy siku hiyo hiyo, ngozi ikamwasha, ikavimba, ikatokea vitu vya vichunusi, ikatokea vitu vingine ambavyo vinatokea haraka. Au unaweza watu wengine wanapata maumivu ya kichwa. Mtu anakwenda kuweka vitu fulani hivi, anaanza kupata kichwa kinauma, sijui kujisikia vibaya. Wengine wanapika mpaka wanapata kichefuchefu, wanatapika. Hizo zote ni athari za kujichubua. Lakini athari za muda mrefu nazo ni nyingi. Kwanza, ngozi yenyewe inakuwa nyembamba. Yaani unaifanya ngozi inakuwa nyembamba kuliko ukubwa wake. Kwa hiyo ukiifanya ikiwa nyembamba, kazi za ulinzi, kazi za nini zote zinakuwa hazifanyiki vizuri. Licha ya kufanya ngozi ikawa nyembamba tu, vile vile vitu ambavyo tunavipaka vinaweza vikaenda vikatuletea magonjwa makubwa kama kansa au mengine, kwa sababu ile inachukuliwa inapelekwa kwenye, inazunguka kwenye damu. Ikishachukuliwa kwenye ngozi inakwenda kwenye system, inaenda kwenye damu. Ikienda kwenye damu inazunguka, inaweza kwenda kwenye organ yoyote, inaweza kaenda kwenye moyo, inaweza kaenda kwenye figo, kwenye ini, kwenye ubongo, ikasababisha matatizo makubwa ikiwemo kansa na mambo mengine. Jinsi unavyotumia dawa kujichubua ndio jinsi ambavyo unaona siku ya kwanza itakuwa mzuri, siku ya pili itakwenda hivi, itakwenda hivi.
Na ndio maana utakuta kwamba ngozi inazeeka kuliko umri wake. Mtu ana umri wa miaka 30 lakini ngozi yake tayari imeshafika miaka 50. Kwa hiyo inakuwa kazi za mwili haziendi vile inavyotakiwa. Tofauti ya punye na allergy. Magonjwa ya allergy yanatokeza tengeneza rashes, lakini vinawasha sana. Lakini mapunye na magonjwa ya fungus hata kama inaweza isiwashe kabisa au ikawasha kidogo kwa mbali. Na kinachotokea ni kwamba linakuwa kubwa na kunakuwa na vipele vipele vinavyojitokeza hasa kuzunguka ile punye. Ni sababu kubwa za mapunye kutokea au magonjwa ya ngozi kutokea ni kwanza, wanasema kuna zile za sehemu ile, yani kwa mfano mkononi. Kwa nini anapata mkononi? Ni kwamba kwanza inawezekana maumivu, kuumia, trauma au ngozi kupunguza ile na ukubwa wake, inakuwa nyembamba, inaweza ikachangia. Au saa zingine ni kama vile nilivyosema kwamba mtu anaoga sana, wanapunguza ile lipid film, mafuta ile ya mafuta ambayo inakuwepo kwenye ngozi ile ilipo kwa sababu ya kudefend. Kwa mfano bakteria au fungus au bakteria wakiingia wanashikwa na ile mafuta, wanauawa, wanatolewa. Lakini kama mtu anaoga sana kila muda maji maji maji, anakuja inakuwa ile nyembamba, haina ulinzi mkubwa. Kama hakuna mafuta hakuna ulinzi mkubwa. Kwa hiyo mdudu anapita, anaingia, anaanza kutengeneza kula ngozi, anatengeneza nalili. Kwanza usafi wa kawaida uwe unafanyika. Pili, kwanza yani usafi wa kawaida kwamba ataoga mara moja mara mbili kwa siku, atapaka mafuta yake vizuri, atajilinda. Kitu cha pili ni kwamba lazima ale vizuri ili mwili upate kinga. Yaani kwamba mwili utengenezee kinga kwa chakula, kwa kila kitu. Na mtu lazima awe active. Yaani kwamba anafanya shughuli zake nini, anatembea, anafanya hivi. Kwa hiyo kinga ya mwili inazidi kujijenga. Magonjwa ya ngozi ni magonjwa kama magonjwa mengine. Dawa zipo za kutibu na kuna njia za kufanya uchunguzi kwa vitu ambavyo magonjwa mengine ambayo yanahitaji uchunguzi. Waje hospitali tuwaone ili tufanye kitu ambacho kinatakiwa kufanyika. Na ikiwezekana wagonjwa waje mapema hospitali. Usikae unawashwa mwezi mzima ndio unakuja hospitali. Umeshajaribu huko kwa waganga, sijui kwenye pharmacy, kwenye nini. Njoo hospitali kwanza, afu ukiandikiwa dawa ndio uende pharmacy.
Jinsi tunavyofanya kazi yetu hapa ni kwamba mgonjwa analeta sputum au makohozi kama hii. Akishaleta makohozi hayo yamefika kwenye kitengo chetu, tunayahakiki kama jina, wodi alikotoka au ni mgonjwa wa nje. Kisha ya hakiki tunaweka, tuna dokumenti kwenye baadhi ya kompyuta zetu. Jiva hapa tunatumia Jiva na counter book zetu ambao vile vile tunaweka kumbukumbu huko. Baada ya hapo tunaipa namba ya huku maabara. Tukishaipa namba hiyo sample ambayo inakuwa ni moja kati ya jina la yule mgonjwa, inafanana namba ya maabara tofauti na ile ya faili namba, ndio tunaotesha katika media za aina tatu. Hii ndio MacConkey agar ambao tunaoteshia kwa mdudu ambao kama tunamtafuta Pseudomonas aeruginosa. Hii tunaoteshia general pyogenic coughing kama yule Streptococcus pyogenes ambaye ana cause beta hemolysis. Unaona kuna damu hii.
Sasa yeye ana tendency ya kuila ile damu na kuproduce toxic. Kwa ana produce beta hemolysis kwenye hii blood agar. Kwa tunaweza kumtambua huku na vile vile kwa kumwekea identification yake kama ni mwenyewe au sio mwenyewe, unamwekea bacitracin. Kama atakuwa sensitive na bacitracin, unajua kweli huyu ni Streptococcus pyogenes. Hii ni chocolate agar. Ni sawasawa, hii ni blood agar. Tunaihiti hii blood agar ibadilike iwe chocolate agar, huku anaota Streptococcus pneumo. Huyo Streptococcus pneumo naye kuweza kumtambua kama ni Streptococcus pneumo, tunamwekea optochin. Optochin tukiweka hiyo, akiwa sensitive kwa hiyo optochin, tunajua huyu ni Streptococcus pneumo. Hii ni wire loop yetu ambayo tunatumia kwa kuoteshea, na hii ni incinerator. Incinerator hii ina moto mkali zaidi, itaunguza hii wire loop iwe ya moto zaidi. Kwa hiyo hii wire loop tunapoiunguza humu, tunahakikisha kwa kwenye wire loop hakuna aina yoyote ya bakteria ambayo yuko kwenye hii wire loop yetu. Kwa hiyo naiweka humu ndani, una touch ya makohozi kidogo, kisha touch una emulsify kwenye hii chocolate agar. Ukisha emulsify, unapo emulsify hii kwenye chocolate agar hapa, inabidi tena uirudishie wire loop kwenye incinerator yako hii tena uiunguze. Ukiunguza tena hii wire loop yako hii unaipoza. Ukiipoza hii unaanza kusambaza pale ulipoweka yale makohozi, ulipoemulsify ile makohozi, unakwenda hatua ya kwanza ambayo ni A, unaweka wire loop yako tena kwenye incinerator. Manake hapa ulipoweka kwa mara ya kwanza wadudu watakuwa numerous, watakuwa wengi zaidi. Hii hapa ni optochin disc. Sasa hiyo optochin disc hii ukishamaliza hapo, unaichukua hii optochin disc hii unaweka hapa. Ina maana kama kesho nikija kusoma hii, kutakuwa na duara kama la mnavyoona duara ile edha la mwezi. Unajua hapa sasa imekuwa wadudu wamekufa, yani wanakuwa wamekufa, wanaweka mviringo. Kwa hiyo ina maana kama umeona iko hivyo, manake wadudu wamekufa. Kama amekufa, manake yule mdudu ni kweli Streptococcus pneumoniae. Ukiona wadudu wameota mpaka kwenye diski, sio mwenyewe, ni strain nyingine ya bakteria. Kwa hiyo tunaachana naye. Baada ya hapo nakuja kuincubate kwa yule mdudu anahitaji oxygen. Hii ndio aerobic, ndio naweka kwenye incubator yake. Nafunga mlango. Hizi mbili naweka kwenye carbon monoxide. Incubator yake ndio hii. Kwa hiyo nakuja kuzi incubate humu ndani. Baada ya asubuhi nimeona kilichoota humo ndani ni wadudu gani hao. Nachukua hizo pleti zangu tena nilizokwisha otesha hizo, na ile ambayo niotesha kwenye incubator ya oxygen, nachukua pleti yangu naambatanisha na zile nilizoweka kwenye carbon monoxide. Baada ya hapo nasoma wadudu wangu. Huyu kaota kwenye makonke, amechange color kwa pinkish. Kwa huyu ni normal flora kwenye makonke. Angekuwa ni non-lactose fermenter, ningemfanyia oxidase na indo kumtambua. Kwa hiyo ni normal pathogen kwenye makohozi. Kwenye blood agar naye kaota huyu, na huyu ukiangalia ameproduce beta hemolysis. Kwa hiyo namfanyia kazi huyu Streptococcus pyogenes. Na kwenye chocolate agar huyu aliota na C ambaye nilikuwa nategemea angeota kama Streptococcus pneumo. Wameota wadudu wengine ambao sio wanaokozi upper respiratory tract infections. Na ikaota mdudu mwingine ambao hata kwenye opto chini yangu hapa amekuwa resistant. Kontadili na huyu aliyeproduce beta hemolysis kwenye blood agar. Huyu ndio anamsababishia zaidi mgonjwa kukohoa. Kwa huyu sasa ndio nitamfanyia kazi kwa kumwekea dawa ili aweze kufa, na mgonjwa tukimpa hizi dawa ambazo nimewekea hapa ne anapona mara moja. Inakuwa sio matibabu ya kubahatisha, yanakuwa ya kisayansi zaidi. Baada ya hapo nachukua a single colony kwa huyu Streptococcus pneumo na touch a single colony. Hii ni numerous ya bakteria nimechukua kama Watanzania wote. Tukisema koloni kama Watanzania tulioko ndani ya Tanzania kama koloni la Kiingereza ni wengi mno bakteria hawa. Ndio tuna single colony, ni wadudu wako wengi mno. Naweka kwenye normal saline na emulsify kwenye normal saline. Baada ya hapo, hii niliyochukua wadudu wangu hao naweka kwenye media nyingine Muller-Hinton kwa ajili ya kuwawekea dawa. Tayari nimeshasambaza. Hii natupa kwenye disinfectant isije kamwathiri mtu mwingine. Baada ya hapo nachukua dawa ambayo ni sensitive kuweza kumuua huyu mdudu. Nachukua hii ya kwanza, azithromycin. Chukua hiyo azithromycin hii naweka hapo. Funga. Nachukua diski ya pili, dawa ya pili ambayo ni ciprofloxacin. Nachukua hiyo ciprofloxacin naweka hapa. Baada ya hapo nachukua diski nyingine gentamicin. Chukua gentamicin hiyo naweka hapa. Baada ya kuweka gentamicin nachukua dawa nyingine inaitwa penicillin. Kwa hiyo penicillin hiyo diski yake naweka hapa. Baada ya hapo tunamwekea dawa nyingine tetracycline, namwekea hapa. Kwa hapo plate imekamilika na hizo diski. Nafunga, narudishia hizi diski zangu humu ndani, nafunga, naweka tena kwenye incubator ya kutumia oxygen, sababu yeye anahitaji hewa ya oxygen. Baada hapo nafungua tena incubator yangu hii, naweka diski zangu humu ndani na hiyo plate yangu ambayo nimeweka huyo mdudu, nafunga. Hii inakaa vile vile masaa 24. Baada ya hapo, baada ya masaa 24 kupita, natoa tena ile plate yangu kwa ajili ya kusoma, kuangalia wale wadudu waliota wamerespondi kwa dawa gani. Mkiangalia hapa, dawa ya kwanza yenye zoni kubwa ina 40 Milimita hii hapa ambao ni ciprofloxacin imerespond. Tumeona hii cycle yake ilivyokuwa kubwa. Ina maana huyu hata mgonjwa akipewa hii mara moja kikohozi chake anapona. Kwa kusoma hii mdudu wetu tunakuwa tumeshamtambua hapa na dawa za mgonjwa.
Mpaka wiki ijayo, ni Dafrosa Prosper, endelea kuangalia vipindi mbalimbali vya Azam 2 ya Azam TV, burudani kwa wote.